Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika darsa ya nne ya kitabu chetu adhim Hidayatul Mustafid. Ni mimi ndugu yako Abu Haifa Alfadhi. Naam. Darsa ya nne inahusiana na somo hili ambalo tunaliona hapa, linasema faslu fi ahkami mimi sakina, somo katika hukumu ya mimu sakina, yani mimu yenye sukuni. Nadhani hii inafahamika. Swali nasema amimu sakina, ile mimu yenye sukuni, kam halatan laha, ina hali ngapi? Jawabu, laha thalathatu halati, nayo ina hali tatu. Idghamu, kuchanganya, wa ikhfa, na kuficha, wa idhharu, na kudhihirisha. Kwa hiyo ina hali tatu. Ya kwanza ni kuchanganya, ya pili ni kuficha, na ya tatu ni kudhihirisha. Fatudghamu fi mithliha, na tunaichanganya kwa mfano wake, yaani ikiwa inatokea mimu yenye sakina alafu mbele yake ikafata mimu nyingine, ndio hapo huwa tunachanganya. Ndio maana amesema watudgham fi mithliha, na inachanganywa kwa mfano wa yenyewe. Naam, bighunnatin kamila, kwa ghunna iliyokuwa kamila. Idha wujida ba'daha mimu, pindi kifuata baada yake mimu. Wayusamma idghama mutamathilaini, na inaitwa idghamu mutamathilaini, yani idghamu kuchanganya, mutamathilaini kwa jinsi zinavyofanana. Naam, ni zenye kufanana. Mimu sakina ikifuata mimu nyingine, pale itaitwa idghamu mutamathilaini, na hapo tutaidghamisha. Mithaluhu, anasema mithaluhu, mfano wake, lahum mathala. Umeona nilivyochanganya mimu sakina na mimu nyingine kwa sababu zimekutana, kwa hapa kutakuwa na idgham. Yasin aya ya 13, lahum mathala. Naam, na hapa tena akasema na, hii ni wa na, lakum ma fil ard. Naam, lakum ma, lakum ma. Naam, kwa hiyo hapa tunaita ni idghamu mutamathilaini. Naam, mimu yenye sakna imekutana na mimu nyingine ambayo ni mutaharrik iliyotiwa fatha, kasra au dhamma. Kwa hiyo imetiwa fatha, kwa hiyo hapa kutatokea ni nini? Kutatokea idghamu mutamathilaini. Naam, zenye kufanana. Al-Hajj aya ya 65 anasema wa na walakum ma kasabtum, walakum ma kasabtum. Kwa hiyo ni Al-Baqara aya ya hiyo 141. Naam, anasema muallifu rahimahullahu ta'ala, anasema watakhfa, na tunaificha, inda albai, ikifuatia ba mbele yake, bighunna, kwa kunung'unika. Kwa hiyo tunaificha ile mimu ya sakna kama mbele yake tafuatia nini? Ba, na ile ba pia iwe ni mutaharrik, iwe na fatha, kasra au dhamma. Wayusamma ikhfaan shafawiya, na inaitwa ficho la midomo, ficho la midomo miwili. Maana yake ile midomo miwili unaifumba. Naam, mithaluhu, mfano wake, tarmihim bihijara, tarmihim tarmihim bi, kosa hilo, tarmihim, unaibana midomo, tarmihim bi bi bi. Naam, tunafahamu hukumu gani imetokea hapo. Kwa hiyo hiyo inaitwa ikhfaa shafawiya. Naam, hiyo ni Alfil aya ya 4. Wahum bil akhirah. Naam, wahum unaibana, ndio maana wameita kuficha.
Unaificha ile mimu sakina ikifuatia mbele yake ba. Naam, nadhani hiyo iko vizuri. Anasema washbahu dhalik, nachukua mifano hiyo. Naam, watadhharu na anasema tunaidhihirisha inda baqi alhuruf, katika baki ya herufi tunaidhihirisha ile mimu yenye sakna inadhihirika, yani mtu ametamka mimu yenye sakna utaisikia wakati anasoma katika herufi zote zilizobaki. Huku tumesoma herufi mbili, mimu nyenzake pamoja na ba. Sasa herufi zilizobaki zote zile 28 tunafanyaje? Tunadhihirisha, kwa sababu herufi ya mimu sakina imekutana na mimu nyingine, mimu tunaitoa, na mimu sakina ikutana na ba, manake ba tunaitoa. Herufi mbili tayari tumezitoa katika zile jumla ya herufi zote. Kwa hiyo herufi zote zile zilizobaki tunazidhihirisha inda, anasema tunaidhihirisha ile mimu sakina inda baki al herufi, katika ile baki ya herufi. Lakinaha, zingatia hili sasa, nasema lakini hiyo mimu sasa yenye sukuni inda alwawi, ikifuatiwa mbele yake wau, walfa, au ikifuatia mbele yake fa, herufi mbili hizo tena, ashaddu idhara, tunadhihirisha, yani tunaikaza zaidi dhihirisho, tunalitoa kwa uwezo mkubwa, kwa nguvu nyingi. Wayusamma, na linaitwa sasa hilo idhharan shafawiya, ni dhihirisho la midomo. Naam, ikitokea mimu sakina imekutana na wau au ikikutana na fa, tunaikaza dhihirisho, tunalikaza. Wayusamma, na inaitwa idhharan shafawiya, ni dhihirisho la midomo. Naam, mithaluhu, mfano wake anasema wahum wahum wahum, isikike ile mimu yenye sakina yenye sukuni, wahum Mtu anavyosoma kama ikifuatia mbele yake fa, anatikia mimu yenye sakina idhihirishe. Ndiyo maana katika kuandikwa inaandikwa na sukuni. Ukitazama mifano iliyopita haiandiki ikiwa na sukuni. Naam, kwa hiyo akiwekea sukuni maana yake hapo unaidhihirisha. Ukikuta haijatiwa sukuni kama hizi, ujue hapo kuna kuichanganyia au kuna kuificha. Lakini wakitilia sukuni maana yake kuna kitu gani tunasema? Kuna idhari. Naam, kwa hiyo anasema wahum fiha, wala sio mtu asome wahum fiha. Unaona nilivyosoma ile mimu sakna, wahum fiha ni kosa, ni wahum fiha, wahum fiha. Naam, Ashuara aya 96. Mfano mwingine amesema alaihim waladdallin. Alaihim idhihirike. Kwa nini? Mbele yake nafuata wau, kwa hiyo tunaidhihirisha kwa nguvu zaidi kuliko herufi zote zilizobaki. Suratul Fatiha aya ya 7. Alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Tujikumbushe, mimu yenye sukuni ina hukumu tatu. Ya kwanza al-ikhfa, yaani unapoitamka herufi baina ya idgham na idhihari. Inapokuwa kwenye ba, hili limefahamika. Inapokuwa kwenye ba, maana yake baada ile mimu yenye sakna imefuata ba. Naam, chukua mfano huu utausoma. Hali ya pili, Al-idghamu, yaani inapoingizwa herufi ya kwanza katika herufi ya pili na kuwa na kutamkwa kwa ghunna. Maana yake tunasema kwa lugha nyepesi ni kuchanganya. Naam, kwa hiyo tutachanganya ikiwa mimu imefuata mimu nyingine. Chukua mfano huu. La tatu au hali ya tatu, al-idhari, yaani kudhihirisha, yaani kuitoa kwenye makhraji patokeapo herufi yake bila ya ghunna. Naam, chukua mfano huo. Barakallahu fikum.